Mkuu wa mkoa wa Songwe Brigedia Jenerali Nicodemus Mwangela mapema leo Julai 20 ametoa miezi mitatu kwa wanafunzi waliochoma shule ya sekondari ya wavulana ya Oswe kuhakikisha wanalipa milioni 7 kwa kila mmoja, tukio lililosababisha hasara ya zaidi ya shilingi milioni 26. Hii hapa ni taarifa ya Brigedia Jenerali Mwangela.
Kwa kweli hili tukio lililotokea tarehe 3 na dalili zake zilizoanza kutokea kuanzia tarehe 28 mpaka tarehe 2 mpaka kuja tarehe 3, afu likataka kujirudia tena tarehe 6, ni tukio baya sana. Hili sitaki tena litokee hapa. Sisi tunawataka nyinyi msome mje kufanya kazi nzuri sana ya kuliongoza taifa letu. Tabia hizi mbovu msiziige wala msizifanye. Ujenzi wa shule hapa kwenye shule, mimi naona na nyinyi mlikuwa na sehemu ya kuwajibishwa na uongozi wa mkoa, na ninawapeni miezi 3, nyinyi mtachangia milioni 7,330,000. Wale watoto wawili ambao walihusika kabisa na kuchoma, mna milioni 7 kila mmoja na 330,000 kulipia gharama za vifaa vya wanafunzi vilivyoungua. Na wapeni miezi 3.
Wazazi pamoja na wanafunzi wa shule ya sekondari Oswe wanasemaje kuhusu tukio hili la utovu wa nidhamu?
Moto ulitokea tarehe 3 mwezi wa 6 2020. Tulikuwa tupo katika maandalizi ya jioni, maana yake evening preparation. Mara hapo tulipokuwa kwenye evening preparation tulisikia harufu ya moshi, kuna waliotoka akasema kuna moto, wakaanza kukimbizana, umeme ulikata. Imetuathiri kimasomo kwa sababu vitu vyetu karibia vyote wengine vimepotea, na hasa tu wanafunzi wenzangu, vitendo hivyo sio vizuri, vinaweza vikakuharibikia tu maisha.
Mimi nawashauri waipende shule yao kwa sababu hapa ndo maisha yao. Sababu ukimaliza form 4 kama waliochoma moto wako form 2 ni watoto kabisa, hata hawajafanya mtihani wa taifa, inaweza kupelekea hapo kuharibu maisha yao, hata washindwe kufikia ndoto zao ambazo walikuwa wamepanga.
Kwa kweli kwa kitendo hichi cha watoto kuharibu shule, kama mzazi kimeniumiza sana. Hivyo basi nilikuwa natoa msisitizo kwa wazazi wenzangu tujitahidi kushirikiana na walimu kuwalea watoto kwa misingi ipasavyo. Pia tujitahidi kuwa marafiki na walimu kusudi tujue changamoto za watoto wetu shuleni wanapitia nini, kusudi tuweze kujua na sisi nyumbani tuwalee vipi, kwa sababu muda mwingi watoto wetu wanakuwa shuleni. Kwa hivyo wakirudi nyumbani tunakuwa hatuelewi jinsi gani tuwaangalie. Wito wangu kwa watoto, kwa kweli, kwa matukio kama haya hayapendezi katika jamii. Kwa kweli yametusikitisha kama wazazi, yametuumiza sana na pia yataendelea kuumiza jamii zinazofuatia.
Endelea kubaki nasi katika matukio mbalimbali. Tunazidi kutafuta habari mbalimbali kwa ajili ya kukuhabarisha. Vilevile usisahau kutembelea katika mitandao ya kijamii ule wa Facebook pamoja na Instagram na Twitter ili kupata taarifa mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali.